Yeah, karibu sana kwenye Trending Chapter, au sio? Leo ikiwa ni Wednesday, si tunakuwezesha kujua zote ambazo zimetrend, au sio, all over the world.
Oh yeah.
Na moja kati ya kitu ambacho kimefanya vizuri, unajua bwana Wakazi, eh? Wakazi ni mtu ambaye amekuwa akizungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii and stuff like that.
Yeah. Oh yeah.
Sasa kuna kitu ambacho Wakazi amekizungumza, au vipi bwana? So kupitia hiyo point ambayo Wakazi amezungumza, sisi tunakuja kukupa moja ya bonge la kitu ambalo uwezi ukalipata sehemu yoyote. Na unafahamu kwamba Paula na Marioo ni moja kati ya couple ambayo sasa hivi iko pale juu kama inaelekea hivi mawinguni.
Yeah. And the talk of the town, talk of the town, talk of the town.
Talk of the town ni kuhusiana na bidada Paula pamoja na Marioo.
Yeah. Yeah.
So kuna kitu ambacho kimehappen pia, na unajua mwanangu, mchizi ametengeneza jam pale 254.
Yeah.
Hapo namzungumzia Eric Omondi, au vipi eh?
Oh yeah. Yeah.
Jamaa alikuwa anagawa unga, unafahamu hali ya uchumi kwa sasa hivi ambayo imeleta mambo mengi sana pale nchini Kenya, au sio?
Yeah. Yeah.
So hiyo ni package ambayo utaipata kupitia Trending Chapter siku ya leo, ikiwa ni Jumatano ya tarehe 17 mwezi wa 5 2023. Mimi naitwa Allen Stepa, niko na my brother
Mimi naitwa Mausha Purasta bana, twenzetu kizazi kabisa.
Chi.
Lakini good news ni kwamba tunapewa nguvu na Sky Lounge Bar and Grill.
Aha.
Oya wale wanangu wa kunywa.
Oya oya, sikia.
Wanangu wa mavibe.
Nani ambassador?
Mheshimiwa Balozi. Bana, Sky Lounge tupo nao ndani ya Trending Chapter, ndo wanaweza kutuwezesha sisi kukaa hapa na kukusogezea hizi hapa zote ambazo zimeweza kutrendi hususan kwenye tasnia ya burudani.
Yeah.
Lakini pia sio Sky Lounge peke yao, tunao pia wanetu wa VOT Studio.
Yeah, man. Yeah. Yeah.
Yeah, wanetu pia wanatuwezesha pia hapa kuwepo hapa, wametupa mashavu, wamegonga miuli yao kabisa. Wewe wanangu, nendeni, sisi tumedhamini show yenu hiyo hapo.
Yeah.
Kwa hiyo pia VOT Studio wanayo punguzo la asilimia 50 by the way kwa wewe msanii ambaye uko tayari kwa ajili ya kurekodi muziki wako, lakini kwa ajili ya kupata darasa zuri kabisa la muziki.
Unyama. Yeah, man.
Zaidi na zaidi tutakwambia umo ndani ya Trending Chapter.
Moja kati ya story ambayo imekiki ni kuhusiana na kile kitu ambacho kimezungumzwa na Wakazi, unafahamu?
Oh yeah.
Yes, moja kati ya kitu ambacho Wakazi amekuwa akikipigia kelele ni exposure, au vipi bwana?
Oh yeah, yeah.
Anazungumza kwamba yale yote ambayo anazungumza kupitia mitandao ya kijamii watu wanamkosoa na vitu kama hivyo, labda anaona watu hawana nini exposure.
Yeah.
Sasa niliomba kidogo tuipe time hii issue ya exposure.
Yeah.
Unajua watu wanavyozungumza exposure kwanza ni nini, lakini pia ili mtu awe na exposure ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kujenga hii exposure yake?
Yeah. Bana, tunapozungumzia exposure kwanza ni kuwa tuna uelewa wa vitu mbalimbali vingi. Yaani kutokuwa mshamba wa vitu. Au sio?
Au vipi?
Kwa lugha nyepesi nikwambie tu hivyo mwanangu. Kuwa na exposure ni kwamba kutokustaajabu kwa jambo fulani. Yaani jambo fulani unakuwa na uelewa nalo, jambo fulani unakuwa na uelewa nalo.
Okay.
Yaani unakuwa na uelewa wa vitu vingi vingi, au sio?
Okay.
Lakini ili uweze kuwa na exposure kuna vitu humo ndani lazima uwe navyo. Yaani kuna factors ambazo zinaijenga sasa exposure ya mtu fulani, au sio?
Yeah.
One of the factor ambayo iko pale kwenye exposure moja kwa moja ni elimu kwanza, education.
Yeah.
Kwa kiasi kikubwa sana watu wengi wanakuwa wanapata exposure kutokana na elimu ambayo wanakuwa wamebobea au wanakuwa wameipata kwa namna moja ama nyingine. Let's say kwa mfano sisi hapa tulivyokaa hapa mezani kusogeza Trending Chapter, sisi moja kwa moja tuna exposure ya masuala mazima ya uandishi wa habari pamoja na utangazaji kwa sababu tumesomea, tumeipata elimu ile pale, alafu moja kwa moja ndio field ambayo tunaifanyia kazi na tunapata uzoefu kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Oh yeah.
Lakini hapo hapo nimeongelea uzoefu. Uzoefu au experience pia ni kitu mojawapo ambacho pia kinaweza kukuza au kuongeza nini?
Exposure.
Exposure ya mtu fulani. Kwa namna moja ama nyingine pia kwa kubobea au kufanya kitu kwa mara kwa mara kinakujengea exposure hicho kitu kwa namna moja ama nyingine. Let's say dereva. Dereva hata anapokuwa ameenda VETA alikuwa labda hajui kuendesha gari, si ndio? Baada ya kufundishwa pale akajua, lakini the more anavyokuwa na practice kwenye kazi yake au career yake au driving, kwa namna moja ama nyingine ndio inamjengea exposure kujua labda kwenye mlima waga anavukaje, nawekaje gia hapa na pale hivyo, au sio?
Yeah.
Lakini kitu kingine ni malezi.
Malezi pia ambayo mtu amekulia.
Oh yeah. Labda sasa hapo malezi inaweza kuwa ni ya wazazi au wale watu ambao wamemlea kwa namna moja ama nyingine. Inaweza kumjengea mtu exposure fulani. Let's say tumchukulie Wakazi.
Yeah.
The way alivyolelewa. Wakazi kwanza wazazi wake ni watu fulani wenye elimu, au sio?
Yeah.
Lakini mbali na hivyo Wakazi amelelewa Tanzania, lakini pia amelelewa ughaibuni. Kwa namna moja ama nyingine malezi ambayo amekulia Wakazi moja kwa moja yameweza kumjengea exposure ambayo ako nayo.
Yeah.
Lakini mazingira pia.
Yeah.
Yeah, environment.
Yeah.
Yani tunasemaga the total surrounding of hiyo hapo geography mwanangu, form 1 kabisa hiyo.
Kitambo hicho.
Kwa hiyo mazingira, yani vitu ambavyo vimekuzunguka wewe ndio vinaweza vikakujengea exposure. Yani mfano mzuri ni nini? Mtu akikulia kijijini afu akaja mjini bana, kwa siku ya kwanza kama amepigwa dolo hivi.
Yeah, anakuwa na amepigwa dolo fulani.
Kama unaambiwa jogoo wa shamba wiki mjini. Ila sasa huyo mtu wa kijijini mpe miaka hiyo town hapa afu
Si ndio? Miwili. Ngoma ya Professor Jay Nikusaidieje pia ilizungumza kila kitu.
ilizungumza mengi. Nikusaidieje Zubeda alivyotoka kule ilikuwa sijui ukivua kiatu kwenye friji.
Unakikuta?
Ukimpa juisi hataki, anataka togwa.
Anataka togo. Akiona mtu kwenye TV.
Anamwamkia. Sasa na vitu vingine kama hivyo hapo ni kwa sababu ya ushamba ambao alikuwa ametoka nao kijijini.
Yeah.
Baada ya kuja mjini sasa Zubeda alipata shika, nguo kuchanika, au sio?
Yeah. Yeah. Okay, na hapo hapo moja kati ya kitu ambacho kilitengeneza headline kubwa sana kwenye mitandao ni baada ya Wakazi kuikosoa ngoma ya Roma.
Yeah. Yeah.
Umeelewa vizuri sasa.
Yeah. Nipeni maua yangu.
Nipeni maua yangu, lakini alikuja pia akazungumza issue za Ngwea kwamba watu wanampa maua ambayo Ngwea yamezidi, yani yamepitiliza, kwamba Ngwea ana mbadala na vitu kama hivyo.
Wanamuoverrate. Oh yeah.
Sasa ile inaonekana Wakazi alizungumza kwa sababu ya exposure ambayo ako nayo, kuishi nje muda mrefu na vitu kama hivyo, si ndio maana yake?
Ya, Wakazi pia nikimnukuu yeye mwenyewe anasema kwamba yeye ni muumini sana wa kusimamia kile ambacho anakiamini, au sio?
Yeah.
Na yuko open sana yani yani akili yake ameiweka wazi sana kuweza kushare na watu vitu ambavyo yeye anaviamini kwa namna moja ama nyingine vina mchango kwenye jamii, au sio?
Yeah.
Sio tu kwenye siasa ambayo ameamua kujiassociate nayo, lakini hata kwenye movement ambayo ya hip hop ambayo yeye pia ni sekta ambayo anahudumu pia.
Yeah.
Mfano mzuri kwenye Nipeni Maua Yangu, kazi ambayo ameiachia Roma hivi karibuni, Wakazi aliweza kukosoa pale akasema kwamba akiusikiliza wimbo na jina la wimbo kama hakuna uwiano wa mashairi ya include mle ndani. Aliweza kuongea vile, lakini watu walipokea in a negative way.
Negative way, yeah.
Si ndio? Sasa yeye Wakazi moja kwa moja anaamini kwamba exposure ambayo watu wale wanakuja kumcomment, wanakuja kumshambulia ndio iliyopelekea kwa namna moja ama nyingine wasiweze kumuelewa nini Waga anamaanisha.
Wanayo.
Sio tu kwa Roma, hata kwa Diamond Platnumz baada ya kuachia wimbo wa Zuena, Wakazi aliweza kusema kwamba Zuena ni wimbo mzuri kwa mahadhi ya Kitanzania, lakini kucompete na soko la kimataifa kama wenzetu wa Popo kule wanavyofanya, Diamond Platnumz kwa position ambayo ana stand kui represent Tanzania na East Africa, hakupaswa kuachia wimbo wa Zuena.
Yeah.
Kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Wakazi alikuwa anaamini Diamond alikuwa na uwezo wa kufanya kitu fulani kwa mwaka huu ambacho kingeweza kufanyiwa sampling labda kwa namna moja ama nyingine na maproducers hata wa USA, lakini hata wa nchi zingine ambazo zinafanya vizuri pia kwenye tasnia ya muziki. Lakini aliachia Zuena wenye mahadhi labda mahadhi ya wimbo wa Zuena sana sana ni kwa Watanzania, alafu pia watu wa pwani, au sio? Labda imeenda viral sana kwa East Africa tu ndo watu wanaweza kaelewa Zuena ni mtu wa namna gani Diamond alikuwa anamzungumzia. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Wakazi alitakiwa kueleweka kwamba sio kwamba eti wimbo wa Zuena haujafanya chochote.
Yeah.
Ungekuwa hujafanya chochote angekosa views kabisa hata YouTube hapa na pale.
Yeah.
Ila ulifanya kitu ila kwa soko la East Africa tu, sio international zaidi na zaidi.
Two, yeah.
Lakini alivyowahi kumkosoa Mangwea kwa kusema kwamba watu wanamuoverrate kwa maana ya kwamba alikuwa mbele ya muda hapa na pale. Yeye amekuja pia kuweka wazi kwamba exposure ndio inawafanya watu washindwe kuelewa nini Waga anamaanisha.
Kuelewa kwa nini Wakazi.
Na exposure hapo hapo, exposure ndio inajengwa na elimu, malezi, mazingira na vitu vingine ambavyo nimevitaja, si ndio?
Yeah. Okay.
Yeah.
Yes, lakini pia nimuongezee pia mtazamaji kwa namna nyingine ambayo anaweza akapata exposure. Kitu kingine ambacho mtu anaweza akapata kujua vitu mbalimbali, kwanza ni kusoma sana.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Umeelewa vizuri, inatakiwa asome vitabu, umeelewa?
Yeah.
Yeah, fuatilia vitu, soma vitu kwenye mitandao ya kijamii, ukiona kitu fulani, fuatilia labda YouTube, fuatilia kuhusiana na YouTube, terms zao, unajua utapata exposure kubwa sana kuhusiana na hiyo YouTube.
Yeah. Yeah.
Lakini pia sikiliza Sikiliza sana watu, unajua.
Yeah. Yeah.
Ukimwona Maushap sasa hivi anafanya utangazaji nini, kaa msikilize Maushap.
Yeah, kuna kitu fulani anakuwa amekuandalia.
Kuna kitu fulani ambacho unakipata kutokea kwa Maushap Rasta, lakini pia unaweza ukawa unatumia tu hizi organs zako, umenielewa vizuri?
Yeah. Yeah.
Yani unasikiliza hata kutazama pia.
Yeah.
Umenielewa? Unaweza pia ukatazama, kwa mfano labda wewe ni mpiga picha, unaweza ukatazama pia kupitia YouTube.
Yeah.
Sasa hivi kuna hizo nini tutorial na vitu kama hivyo, watu wanapigaje picha, picha za harusi, watu wanaedit vipi, unanielewa vizuri?
Tutorial. Yeah.
So unapata exposure.
Yeah.
Lakini tusisahau kitu cha mwisho, kusafiri.
Yeah. Yeah, kusafiri.
Umenielewa? Ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Tumeona Wakazi amekulia wapi? Marekani. Lakini sasa hivi anavyolichambua Chicago, umenielewa?
Marekani, Chicago. Yeah.
Lakini sasa hivi anavyolichambua jambo kupitia, ana mtazamo mkubwa sana ambao anaona kama mbona kama watu ninawasilishia hawanielewi hivi kwa sababu hawana ufahamu wa mambo hayo mbalimbali, au sio bwana?
Mkubwa sana. Oh yeah. Yeah, lakini pia hapo hapo Wakazi akaongeza kwa kusema kwamba watu wanamuonaga yeye kama anakosoa sana kazi za wasanii, labda hasapoti kwa namna moja ama nyingine. Yeye amesema kwamba yeye ni miongoni mwa wale watu ambao ni wasanii, lakini mbali tu na kusapoti kazi zake binafsi, anasapoti sana kazi za watu.
Kazi ya wengine.
Mfano mzuri ni kwamba yeye ndo alianzisha movement ya link on his bio au on her bio, au sio?
Yeah. Okay.
Yani kujaribu kuwashawishi watu tembelea linki fulani ya msanii fulani kwenye bio yake ya Instagram.
Instagram.
Lakini mbali na hicho tu, ana hashtag yake ambayo ameinitiate yeye mwenyewe na mpaka sasa hivi bado inafanya vizuri kwa ajili ya kuwa-insist watu kusupport kazi za watu wengine. Kuna kitu kinaitwa support your own hashtag.
Yeah. Yeah.
Yeah, ni vitu ambavyo Wakazi ako navyo kwa ajili ya kusapoti kazi pia au sanaa ya wasanii wenzake wengine. Kwa hiyo anavyokuwaga anatoa mawazo yake au overview zake ni kwa namna moja ama nyingine ni kujenga hoja ili kukuza uelewa kwa watu kwenye mazingira ambayo wako nayo, si ndio?
Yeah. So wakati mwingine tusimchukulie negative sana, tujaribu kuwa positive.
Yeah. Kwa hiyo hapo hapo kwa sababu tunamzungumzia Wakazi, Wakazi pia ni MC. This week ni Appreciation Hip Hop Appreciation Week. By the way, na tumededicate the general theme ni MCing.
Yeah.
Kwa hiyo ni mpe tu maua yake pia Wakazi kwa hicho ambacho waga anakifanya.
Yeah, man.
Kwa namna moja ama nyingine kule Twitter waga na kijiji chake sana.
Yeah.
Lengo kubwa ambalo Wakazi mimi namuelewa ni huwa kuimplement education kwa jamii. Yaani elimu ambayo ako nayo yeye kuhusiana na masuala ya muziki, exposure mbalimbali ambazo ako nazo za maisha, waga anazipeleka kule Twitter, sio kwa ajili labda ya kumharibia mtu career yake au nini, ni kwa ajili au kujifanya najua, hapana, ila ni kushare kile kidogo ambayo ile knowledge ndogo ambayo ako nayo yeye, ili na watu wengine waweze kuwa na access ya kuipata kwa namna moja nyingine, ndo anatumia mitandao yake ya kijamii.
Au kujifanya anajua ya kijamii.
Yeah.
Yes, bwana, big time kwa Wakazi, au sio?
Yeah.
Yes, umeweza kupata vitu fulani ambavyo vinaweza vikakujengea exposure, au sio bwana? Sometimes inaweza ikawa malezi yalikupita, umekuwa, lakini pia unaweza tumekupa baadhi ya tips zingine. Tazama sana, sikiliza sana, au sio?
Yeah.
Soma sana, safiri na vitu kama hivyo.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes, tukiachana na issue ya Wakazi, moja kati ya kitu ambacho kimebounce, kimekiki, bwana Paula, design fulani kama kuna ile pain ambayo anaipata kwenye moyo wake, unafahamu.
Yeah. Yeah. Oh yeah.
Na siku ya jana amedhihirisha wazi baada ya kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram via Insta story, akaweka wazi kwamba da, watu niachieni maisha yangu, mbona mnanifuatilia?
Yeah. Oh yeah.
Hii bwana, hii end of the day inaweza ikaleta impact kubwa sana ambayo watu hatakutegemea.
Okay, mimi nimpongeze kwanza Paula kwa kuwa tu wazi, yani kwamba kitu kwa mfano usikae na kitu moyoni.
Sure.
Ehe. Yani ametema nyongo, tunasema ametema yai, yani kwa moja moja kwamba tena sasa ambacho sikumuelewa Paula ni kusema mama zake tu. Kwa wanaomsema means kwamba ni wanawake peke yake, au jana aliamua kwanza kuanza na jinsia ya kike ambao ndo labda wanaonekana wanachokochoko sana na mahusiano yake ya sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Paula amewini sana kwenye kutoa sumu.
Yeah.
Pale tena public kabisa kwa mashabiki zake wote wameweza kuona jinsi gani anakerekwa na zile comments ambazo kwa namna moja ama nyingine watu wanazungumzia mahusiano yake ambayo yako nayo sasa hivi na Totobadi Marioo, au sio? Paula kinachomuumiza zaidi ni wivu pamoja na masengenyo ambayo watu wanayafanya juu ya mahusiano yake mapya yeye pamoja na Marioo. By the time alikuwa na mahusiano na Rayvanny, watu waliongea sana, oh, bado mtoto, sijui bado mwanafunzi, yalizuka mengi sana.
Vivan boy.
Wakaenda wakaenda, mahusiano yale yakaifikia tamati, wakaachana. Baada ya kuachana, amejipa muda, kajitafakari sana. Nadhani ilikuwa ni muda sahihi sasa Pia wakuja kumuintroduce mpenzi wake mpya. Kitu kingine ambacho anawini Paula ni kutokutunza, yani kutokukaa na mahusiano ya siri, au sio?
Yeah.
Kwa sababu unasemaga siri ya nini?
Yeah.
Mapenzi, siri ya mapenzi. Utaweka hivi kweli unaweza hivi kwa mfano labda sniper. Unaweza ukatunza siri kwa ya mapenzi. Unaweza ukawa una siri, yani watu wasijue mpenzi wako ni nani na nini.
Inawezekana tu, kwani unajua mimi pisi yangu ni nani?
Inawezekana. Haya, kwa mfano, kuna umuhimu wote?
Yeah. Kuna umuhimu kwa upande fulani hivyo, yani unajua kila mtu na standard ambazo amejiwekea.
Yeah. Okay.
Lakini sasa Paula ni star, yuko pale juu.
Yeah. Yeah, maana kwenye mmoja ya maneno ambayo aliyaandika ni kwamba kinachonitofautisha mimi na ninyi ni kwamba nyie mmeweka mahusiano yenu kapuni, afu yeye yani sasa labda mimi nimevaa usika Paula.
Umenielewa vizuri?
Mimi nimeweka public mahusiano yangu, lakini nyinyi mmeweka kapuni. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho Paula ambacho ako nacho pale kwanza ni mkweli, au sio? Kama kuachana watu makavu. Kwamba achaneni na mahusiano yangu, mimi ndo nina uhuru pia kumpenda mtu na nini.
Yeah.
Lakini mimi mwenyewe hapo hapo ni bold.
Yeah.
Kwamba watu wamwache tu Paula na mahusiano yake mapya pamoja na nani? Na Toto Badi Marioo, kwa sababu wenyewe ni watu wazima sasa hivi, wamekaa wamependana, wameamua kudecide kuwa wapenzi. Kwa hiyo si tuwaombee heri, lakini kitu kingine kuweka wazi mahusiano yake kwa namna moja ama nyingine, hiyo itamsaidia kuondokana na usumbufu hapa na pale.
Wakae pale. Yes.
Yeye as a star, watu moja kwa moja watajua mpenzi wake ni fulani, kwa hiyo hatasumbuliwa sana binti yetu Paula. Kwa hiyo jana kitu kikubwa ambacho kimetrend ni yeye kutema nyongo ile pale.
Ya, lakini pia mi niongeze tu hapo kwa sababu ni topic ambayo imekuja mjini, ni topic pia sisi kama watu wa media tunapaswa kuizungumza, unafahamu.
Yeah.
Moja kati ya kitu ambacho kinawakata sana wasanii wengi duniani ni kwamba kushindwa kushare kitu ambacho kama alichoshare Paula kwamba da oya mnanikata sana, unajua, kutokana na ile title ambayo wako nayo.
Yeah. Paula. Yeah. Yeah.
Sometimes master wengi wamekuwa wakiigiza furaha, lakini kumbe hawana nini?
Hawana furaha.
Hawana furaha. End of the day wanakuja kufanya kitu ambacho hakikutegemewa. Mimi nilikuwa naona pia hawa mastaa waangalie kwa upande wa matatizo ya afya za akili pia wajiangalie, kwa sababu yale mambo ambayo yanatengenezwa kwenye mitandao ya kijamii yanaweza kukusababisha wewe ukapata afya ya nini?
Yeah. Ya matatizo ya afya ya akili.
Afya ya akili. Umeelewa? Na matatizo ya afya ya akili, na kama hilo angeweza kulivumilia muda mrefu bila kulitoa lilizidi kumuumiza.
Oh yeah.
Sasa mimi ushauri wangu tu kwamba wawe na wanasaikolojia private ambao wanawatengeneza, so linapotokea tukio fulani kama anamfanyia ile wanaita nini?
Okay?
Counseling.
Oh yeah.
Anamtengeneza kisaikolojia kwamba bwana hili tatizo liwe hivi. So apart from kwa ajili manager, kwa ajili nani, lakini pia wawe na watu wao ambao wanaangalia kwenye issue hiyo hapo ya nini, ya kisaikolojia, kwa sababu mifano tumeiona.
Yeah. Yeah.
Kuna watu ambao wameshapoteza maisha yao kwa sababu tu ya matatizo ya nini, ya afya ya akili.
Lakini pia kusema sema sana mahusiano ya watu ndio unaweza kusababisha pata hadi wakaachana pia.
Sasa watu hawazuiliwi kuzungumza. Mtu huwezi ukamzuia kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii, especially kwenye hii karne ya 21, kila mmoja anatoa views zake.
Kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake na bando lake. Oh yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Sasa issue inakuja kwako msanii, unalipokeaje? Umeelewa vizuri?
Yeah.
Hivyo unalitunzaje? Lakini ilizi wa ilizi, au sio?
Yeah.
Paula ametema nyongo, wewe una mtazamo gani? Unaweza pia ukatuambia kwa kitendo cha Paula kutema nyongo, ni stuff like that, au sio bwana?
Oh yeah.
Bwana 254 Kenya kuna machafuko ambayo yalikuwa yanaendelea pale katikati, ukizingatia sasa hivi Kenya kuna mambo mengi sana ambayo jamaa zetu ama ndugu zetu yanawaandama. Kuna ile issue ilikuja ya watu kuuawa baada ya kuambiwa wafunge.
Yeah. Yeah.
Moja kati ya tatizo ambalo manabii wa uongo limeichafua pia Kenya kwa mwaka 2023.
Manabii wa uongo hao. Yeah.
Lakini pia kuna wanaharakati wengi sana ambao wanajitokeza, na moja kati ya celebrity ambaye sisi tunapaswa kumzungumza kwenye engo yetu ni Eric Omondi.
Oh yeah. Eric Omondi.
Eric Omondi bwana alizua tafarani siku ya jana. What's happened?
Bana, jana Eric Omondi ilikuwa ni tarehe 16 Mei. Eric Omondi alionekana akigawa unga katikati ya barabara, yani. Oya, jamu lilikuwa kubwa.
Hapo ndio amechafuka unga huyo. Noma sana.
Kwa jinsi njaa inavyoumaga.
Yeah.
Niamini mimi mwanangu, hata wewe mwenyewe ungeenda pale kwenye ile jamu. Yani kuna unga unagaiwa bure.
I say yeah.
Hasa mimi nashindwa kuelewa Wakenya hapo. Kuna wengine walikuwa wanaambiwa wafunge wasile na wakatii wakafunga ili hadi ufe. Kuna wengine wameambiwa mimi nagawa unga huku. Tena wakakimbia ili wapate unga wapike wale. Sasa yani Kenya yani bora mvua bora jua, tunashindwa kuelewa kwa namna moja ama nyingine. Kinachopelekea haya yote kwa mujibu wa Eric Omondi ni kwamba Yeye anapinga mfumuko wa bei nchini Kenya, lakini pia ugumu wa maisha pale nchini Kenya kutokana na ule mfumuko wa bei, lakini uchumi unaonekana kuwa umeshuka kwa namna moja nyingine kwa uchumi wa wananchi, lakini yaani mifuko ya wananchi imetoboka, tunaweza tukasema hivyo.
Yeah. Wa maisha. Sana.
Sasa Eric Omondi amegawa unga, lakini leo tarehe 17 amesema anaenda kugawa sukari, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo tutarajie tena jamu jingine pale kwa wenzetu 254 pale. Kwa namna moja ama nyingine pia leo anaenda kugawa sukari. Eric Omondi ameamua kuelekeza nguvu zake kwenye harakati this time around. Hii inatokana na katiba ya wenzetu raia wa Kenya, au sio? Raia wa Kenya kwanza katiba yao inaruhusu maandamano, au sio? Iliweza kupunguza baadhi ya mamlaka kwa ambayo alikuwa nayo rais kwa namna moja ama nyingine. Baada ya kurekebisha katiba yao, sasa hivi ndio inawapa watu kitu kama hicho. Mfano mzuri, mtu au watu wa Kenya wapo huru sana ukilinganisha na Tanzania.
Yeah.
Tanzania mtu akisimamishwa na polisi, labda let's say traffic barabarani, yani moja kwa moja, hata kama mtu waga ni bosi taita nini, lakini kwenye ile moment, kwenye ile situation, yani pale bosi ni polisi, alafu huyu aliyosimamishwa raia wa kawaida ambaye sio polisi kwa muda ule, yeye ni mtu fulani underdog kibongo bongo.
Yeah.
Lakini kwa wenzetu Kenya, yani katiba yao iko open sana kiasi ya kwamba yani kama anaelewa hana kosa lolote, alafu jamaa akamsimamisha, alafu akamkagua akamkuta hana kosa, kazi anayo. Kwa hiyo ni kutokana na katiba ambayo ipo pale Kenya.
Yeah.
Lakini Eric Omondi anaonyesha hisia za waziwazi kwamba nini huwa anamaanisha kwenye hii movement yake. Yani haishii tu kulalamika kwamba kweli kuna mfumuko wa bei, kuna maisha magumu, lakini ameweza kuweka na way forward pale pale kwamba sasa ngoja niwasaidie watu wangu ambao mimi huwa nawatetea.
Yeah.
Eric Omondi anavyosimama pale, yeye ni celebrity. Ana uwezo tu mkubwa wa kifedha, tunajua ni ana utajiri pia kutokana na sanaa ambayo anaifanya uchekeshaji. Lakini kwa nini yuko mstari wa mbele kupigania tena nini? Kupigania hiyo hiyo hali ya maisha magumu. Wakati ana hali tu nzuri ya maisha, angeweza kukaa kimya, si ndio?
Ana hali nzuri na yuko pale.
Lakini yeye ni kioo cha jamii as an artist, si ndio?
Kwa mwanaharakati.
Ni mwanaharakati. Kwa hiyo kwenye harakati zake, mbali tu na kusemea watu, kaamua kuonesha waziwazi kwamba naonesha kweli watu wana uhitaji. Ukitaka kuamini watu wana uhitaji, angalia ile jamu ya jana.
Angalie jambo.
Umeona? Kwa hiyo moja kwa moja ameonesha jinsi gani huwa anamaanisha kile anachokizungumza kila siku. Lakini Eric Omondi yuko tayari hata kupelekwa polisi. Ameshapelekwa polisi mara kibao sana kuhusiana na hii mishe.
Sana.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine pia mimi nimpongeze kwa kuonesha utu,
Sana. Au sio? Apewe maua yake. Yeah.
kwa kutoa sadaka yake kwa watu, kwa sababu pia ndo watu wenye uhitaji wale pale ameweza kuwasaidia. Ule unga aliotoa kwa namna moja ama nyingine siku ya jana watu walishiba, hata leo pia, hata hiyo sukari atakayoitoa pia watu itawasaidia kwa namna moja ama nyingine kuendesha shughuli zao za kimaisha, hususan kwenye upande wa chakula yani.
Au sio?
Yeah.
Yeah, bwana, hata wewe pia celebrity wa Bongo kwa namna moja ama nyingine, sio kwenye engo hiyo ya machafuko na nini, umeelewa vizuri, hata kwenye engo ya kawaida ya kupasa pia uwaguse watu ambao wako na uhitaji, umeelewa vizuri, kwa sababu kama msanii umefanikiwa, umefika pale celebrity mkubwa, kwa nini usiwaguse mashabiki zako ambao unaona kabisa wanaishi maisha ambayo magumu wanapitia na vitu kama hivyo, na ndo watu ambao wanakupa wewe kila siku kuwa pale wanakupa, umeelewa vizuri.
Oh yeah. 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 Oh yeah. Yeah.
So hii pia inaweza ikaja Bongo na celebrity wakanili.
Yeah. Wakati Sniper, wakati taarifa za kifo cha Bernard Camillus Membe amefariki, niliweza kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. By the way, alikuwa ameposti post ya mwisho 2015 kama sikosei. Lakini alishawahi kuposti pia kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba anawatakia Idi njema Waislamu wote pamoja na Watanzania wote.
Yeah.
Lakini mmoja message aliyo include mle ndani alisema matendo haya mema yasiishie tu kwenye mwezi mtukufu, yaendelee katika siku zote za maisha yetu. Tumekuwa tukiona celebrities wengi sana wa Kitanzania wanasubiriaga ile siku ya Idi, sio siku ya Pasaka, sio siku ya nane nane, yani siku za matukio ndio unaona labda kuna mmoja nyingine anaenda kuwashika mkono labda watu wanaoishi kwenye mazingira magumu.
Yeah.
Lakini mimi labda niwashauri isiishie tu kwenye zile siku za matukio, au sio?
Yeah.
Hata siku za kawaida za maisha yetu ya kawaida bado watu wana uhitaji, yani still watu wana uhitaji.
Yeah.
Unapokuwa umesoti mambo yako fresh, umejipata hapa na pale, umeandaa show lako, umepiga mingo kwa namna moja ama nyingine, tenga kiasi fulani, alafu njoo mtaani uweze kupractice ile tunasema corporate social Responsibility, CSR.
Yeah. Waguse au sio bwana? CSR.
Yeah.
Afu na kwa mzuka zaidi, au sio bwana?
Yeah.
Yes, kutokea +254 tunapanda pipa mpaka Bongo, Bongo alafu Mwanza.
Oh yeah.
Tunakuja kui close up, au sio?
Oh yeah.
Bwana, trending chapter. Hiyo ni story yetu ya mwisho ambayo inatufungia chapter kutokea Kenya, au sio? Yeah, big time kwa wote ambao wamesababisha sisi tuwepo hapa.
Yeah.
Washikaji zetu wa Sky kama kawa, big shout out kwao, lakini pia mashavu mengi na ya kuzidi yaende kwa Comic Cliff behind the camera.
Oh yeah.
Yeah man, kuhakikisha kwamba sisi tuna nogelezea like this one, au sio?
Tuna bounce. Yeah.
Yeah man. Mimi naitwa Allen Sniper via Instagram, Facebook na Twitter, niko na my brother.
Mimi naitwa Mausha Purasa, kitaa cha Instagram ni maushaPurasa_255.
Yeah man.
Karibu sana pale.
Bwana, see you next time.
Bye bye.
We out.
Yes bana, it's your boy Mausha Purasa hapa, presenter wa hip hop, lakini pia ni presenter pale VOT Media. Leo hii nipo hapa ndani ya Sky Lounge Bar and Grill ambayo inapatikana Nyegezi Kona, Raxiri, Mwanza, Mwanza. Habari njema ni kwamba Sky Lounge Bar and Grill bado wanaendelea na huduma zote za vinywaji pamoja na vyakula. Kadhalika wanatoa huduma ya car wash, lakini pia kuna juice bar pale nje. Sambamba na hilo pia kuna huduma ya breakfast kwa muda ule wa asubuhi. Wewe ambaye upo tayari una hangover na vitu vingine kama hivyo hapo, unaweza kaja hapa Sky Lounge kuweza kupata huduma kama hizo hapo. Changamoto ambayo inaendelea mpaka hivi sasa ni operation ya NEMC. Kama tunavyojua mazingira pia lazima tuyatunze, mazingira lazima yawe sawa. Kwa hiyo NEMC wanaendelea na operation yao, hivyo kuna changamoto ya kupiga ule muziki wa nje. Lakini hapa Sky Lounge muziki kwa ndani bado unaendelea kama kawaida, au sio? Wewe fika tu hapa Sky Lounge afu unyama mwingine wote utaendelea, utapata huduma ya vinywaji, utakutana na wahudumu ambao wamebobea kwenye huduma kama hii hapa, wazuri, wana muonekano mzuri, lakini watakuchukulia wewe kama mteja ambaye kwa siku zote tunasema mteja ni mfalme, si ndio? Njoo hapa wewe na baby mama wako, wewe na mtu wako wa karibu, wewe mwenyewe jibebe, njoo hapa ili uweze kupata huduma ya kijanja na iliyo bora kabisa. Bye bye.